Tajiri nambari moja duniani na mwanasayansi mkubwa wa masuala ya teknolojia ya anga duniani, Bwana Elon Musk asitisha mchakato wake wa kuinunua kampuni ya Twitter. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba tajiri namba moja duniani na mwanasayansi mkubwa wa masuala ya anga Bwana Elon Musk ameifahamisha kampuni ya Twitter kwamba anakusudia kusitisha makubaliano yake ya kununua kampuni hiyo ya mitandao ya kijamii kwa kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 44, akishutumu kampuni hiyo kwa kufichua habari za uongo na za kupotosha kuhusu idadi ya akaunti feki ambazo si za kweli. Jaribio la Bwana Elon Musk kujiondoa katika mpango huo linaweka msingi wa vita vya juu vya kisheria kati ya bilionea mtendaji mkuu wa Tesla na jukwaa la media ya kijamii. Mwenyekiti wa Twitter Bwana Bret Taylor alijibu hoja hizo haraka akisema kwamba bodi imejitolea kufunga shughuli ya bei na nishati ambayo ilikubaliwa na Bwana Musk na itafuata hatua za kisheria kutekeleza makubaliano hayo. Mfanyabiashara huyo bilionea alikuwa ameomba ushahidi kuunga mkono madai ya kampuni ya Twitter kwamba akaunti feki na mfumo wa roboti ni chini ya 5% ya jumla ya watumiaji wake. Wakili wa Bwana Elon Musk alisema kwamba kampuni ya Twitter imeshindwa au ilitaka kutoa habari hii. Wakati mwingine kampuni ya Twitter imepuuza maombi ya Bwana Elon Musk, wakati mwingine imeyakataa kwa sababu zinazoonekana kuwa zisizofaa, na wakati mwingine imedai kuzingatia huku ikimpa Bwana Elon Musk taarifa zisizo kamili au zisizoweza kutumika, imesomeka barua hiyo. Akaunti za barua taka au feki zimeundwa ili kueneza taarifa kwa idadi kubwa ya watu na kudhibiti jinsi wanavyoingiliana na jukwaa hilo. Siku ya Alhamisi, kampuni ya Twitter ilisema kwamba iliondoa takriban akaunti milioni 1 kama hizo kila siku. Bwana Elon Musk anaamini kwamba akaunti taka au bot zinaweza kuchangia 20% au zaidi ya watumiaji wa Twitter. Hisa katika kampuni ya Twitter zilishuka kwa 7% katika biashara iliyopanuliwa baada ya tangazo hilo. Hatua hiyo ni mabadiliko ya hivi punde katika sakata la kushangaza ambalo lilianza wakati Elon Musk alipofichua kwa mara ya kwanza kwamba alikuwa amehusika katika kampuni ya Twitter mapema mwezi Aprili kwa nia ya kurejesha maadili, kuzungumza kwa uhuru kwenye jukwaa, kukabiliana na barua taka na ukuaji wa upya. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.